Mistari miwili tu alafu tuachane nayo wapendwa. Biblia inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan-Aramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. 21 Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Tufikishe hapo. Tufikishe hapo, hiyo ingine utasomea nyumbani. Biblia inakiri ya kwamba Mungu akamjalia Isaka na mke, na yule mke anaitwa Rebeka, na tunajua sawa sawa nitoe mutumia wake. Na Rebeka shida moja alikuwa nayo, hata kama ameolewa na mtu aliye na mafuta, alikuwa na kashida. He had a problem. He had a problem, brothers and sisters. Hallelujah. Yeye hakuwa mkamilifu kabisa. Amen. Na unakumbuka ya kwamba Isaka amuona. Can you imagine Miriam, Timothy na Timothy wakati ulimuona tu mara kwanza? For example, najua nyinyi mmefanya harusi hivi majuzi tu, kabla hizo zingine zifuate. Wakati alimuona, Biblia inasemaga ya kwamba roho yake ilichangamuka. Agithidi? Sikia, sikia Bible scholars, sikia. Agithidi muku. We? Sinaweza uliza swali kama wewe wakati ulisikia kana kwamba kuna udhidhimuko. Yes, udhidhimuko ni kumaanisha kwamba ndani ya moyo wake, ya Kiswahili inasemaga akajawa na moyo wa kukububujika alipomuona, na alipomuona akamchukua. Niende kwa upesi, akamleta katika nyumba yake, akawa mke lakini ndani yake alikuwa na shida.
Ndio. Wake. Nĩguo.
Miaka ya Isaka ilikuwa 40.
Nĩguo.
Yale miaka igana?
40.
Miaka 40.
Nĩguo.
Na 40 ni 20 plus 20 ni 40.
Ndio.
Watu wale wako 40 hapa, inua tu mkono tu. Yaani hakuna hata Bwana asifiwe sana. Yaani hauwezi aminika tu wale. Mwana na ndo ni ahonoku piu piu piu. Kumbe miaka kujulikana. Yeah? Ni siri kubwa sana katika maisha yetu eh? Sawa sawa. Wacha tuachane nayo. Lakini ya Isaka imetajwa katika Biblia yale 40. Sasa hebu ni Shiro, na umetuongoza vizuri ya generation. God bless you so much. Haujafikisha 40. Lakini ati imagine tego la chira. Lakini sasa umeanza kunugunika. Mano ajirie guteta. Uria Ngai aikaraga anakaaga sana na miaka itaenda. Kuna mtu niliombea juzi na nafikiri ako hapa. Akaniambia sasa anahitaji mtoto. Akanihitaji mtoto. Ako na wakadhaa lakini anahitaji mwingine. Nikamwambia sawa, Mungu anapeana, lakini kamuuliza miaka ni igana. Si akanitajia tu miaka. Nikamwambia hata kama imefika 42, aliniambia 42 hapo. Nikamwambia hiyo ina shida. Yule ambaye oh, in fact hata Tuesday niliombea mwingine 150 anahitaji. Yule aliye juu anaweza. Can I say something? My point number 1. 40 ni 20 plus 20, hiyo ni double. Even if kuna mambo ambayo yamechelewa sana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu atakapoanza kujidhihirisha, amina, ataondoa kile ambacho kinazuia.
Oh yes. Amen. Ndio.
Huyu Isaka Miaka yake alikuwa awe na watoto kadhaa, lakini yeye ameoa akiwa na 40 na yule ameleta ako na tushida.
Nĩguo.
Alipogundua shida, sema shida.
Thĩna.
Amina, haleluya.
Amen. Amen.
Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, maana iwezi ni ya double portion. Ukitambua mahali una shida, deal with that problem.
Yes.
Ukiona ya kwamba Eusebia kuna problem somewhere, deal with the problem.
Ndio. Yes.
Amen.
Msalani.
Kama ni ya fedha, tunahitaji kupigana nayo kama ya fedha.
Ndio. Yes.
Kama ni ya kiroho, tunapigana nayo ya kiroho.
Ndio. Yes.
Hayai. Can I say it again?
Amen. Yes.
Mahali ambapo pana problem, ni vizuri kudeal nayo vile ilivyo.
Ndio. Proper. Yes.
Amen.
Amen.
Sasa nataka kuwarudisha kwa visima za Ibrahimu, lakini nasikia kama natukatazwa, wacha niendelee kwa sababu ya time. Amen.
Amen.
Ibrahim si aliona visima, alichimbua visima na akaenda.
Ndio.
Isaka alikuja akadili na hizo visima za baba, ndio ziweze kutoka maji, ndio ng'ombe zao zipate maji na watu wapate maji.
Za baba yake. Ndio. Yes.
So it is good, my brother, my sister, where there is problem, deal with it.
Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Huyu Isaka akajua mke ni msawa, ni mrembo, hata akionekana anatabasamu, lakini ana shida, yeye ni tasa.
Ndio. Ndio. Moja.
Mundu huyu netha, na si unaona alichangamka. Amina. Akajua siri ya kudeal nayo ni maombi.
Niguo.
Amina.
Amen.
Hakwenda kwa baba yake Ibrahimu kumwira mutumia ũrĩa ũranjarĩirie Ngai, njarie ciana cia Ngai.
Ash. Ash. Arĩire maru-inĩ.
Unajua angeenda kwa baba yake Ibrahimu amwambie yule bibi mke ulinipatia nita.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nataka ufanye ni umrudishe kwao, unitafutie kengine, fanya replacement. Alikuwa na hiyo haki ya kukuta baba yao na amwambia kwamba kile amepewa sio kizuri. But this servant of God alijua ya kwamba shida hii ambayo iko inawezekana kwa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Akadili nayo.
Ndio.
In fact, I know nejue kinya Ibrahimu doi.
Do.
Yeah?
Do.
Hakujua kama yule Rebeka alikuwa ta.
Tasa.
Bwana asifiwe sana. Amen. Wapendwa, hata kama ulikuja kanisani na haukuwa na, hata wamama wakiambiwa toa wewe ni kupotea unapoteaga. Si ni kuongelesha mpendwa, si uache kupotea. Si we can deal with the problem. Unajua shida ni ya kwamba wakati jirani atajua wewe ni tasa, ataweza kuzungumza mambo yako.
Rebeka.
Amen. Kuna mama hapa leo na namwombea kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni asiwahi kosa sadaka.
Amen.
Watoto walimkuta. Mimi naamini atapata kazi kutoka sasa.
Yes.
Watoto walipomkuta, na asante kwa sababu donara goka. Aya, inawala sadaka. Hakukosa kuja kwa sababu hana sadaka, lakini aliambia watoto wake, ndio sina.
Yes.
Na sijui kama mwalimu wao, maana mwalimu wao si alikuwa mama wetu wa madhabahu. Leo ndiye amewafunza. Sijui kama ulifukuza hao watoto kwa sababu hawana. Walikuja kwa mama mzazi. Mimi nikiwa hapa mbele, I realized watoto wameitisha, lakini wameambiwa mama sina.
Ni kweli.
Amen. Niguzie mtu mwambie utasa inaweza kosa kuonekana. Hapo ndipo double portion itapita. Hapo ndipo double portion.
Hallelujah.
I want to declare to that parent. Nataka kutabiria huyo mzazi ya kwamba leo ndio hana, kesho atawapatia. Hata ameanza kulia. Hata ameanza kulia. Atawapatia double portion. Hey! Tathikiri ndimwire wakibe hau uthatori niho Ngai ekugerera arehe maciaro. Oh my God. Tunaweza kuambiwa kwamba kanisa yako Apostle hakuna mazao. Ni sawa. Mahali ambapo ameona utasa wetu, hau niho Ngai ekugerera. Kanjia kake katapitia hapo hapo. Mahali ambapo utasa unaonekana.
Ndio.
Hapo ndipo Jehova atakapopitia, na anapopitia ninaona ya kwamba hatakuja hivi hivi, atakuja na double portion in the mighty name of Jesus.
Bwana. Eh. Haya. Amen. Lord.
Hallelujah.
Amen.
Atakuja na double, lakini kile kilitangulia sio double portion, ilitangulia roho ya utasa ambayo huenda tunapigagwa sana katika madhabahu, tunaambiwa kwamba tuna utasa.
Osho. Ndio. Ndio.
It is alright, but I know one thing, Mungu ambaye alinipanda katika huduma, yeye sio tasa, yeye anazalisha, yeye anapeana, yeye anabariki, yeye anapitiaga hiyo njia ya utasa, anapitia.
Ndio. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hakuna mtu atamzuia.
Ũũ nĩguo nĩguo akĩhoya akaomba.
Isaac akaomba. Si uniambilie mtu akaomba. Haleluya.
Amen.
Hakwenda kujitangaza.
Aca orĩire maru-inĩ.
Amen.
Amen.
Ndathire gutinda agitangatha.
Aca.
Akisemaga vile ambavyo niko tasa, sasa ninahitaji hii na hii nihurumiwe.
Ndio.
Asha.
Ĩĩ.
Isaka amenyire wega gĩconoko gĩkĩ gĩkweherio nĩ Ngai.
Alitomo. Ĩĩ.
Baba anaweza kuiondoa.
Ndio.
Baba anaweza kuiondoa.
Ĩĩ.
Akaenda katika magoti akamulilia.
Ndio.
And the Bible records ya kwamba akapata mimba.
Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo.
Immediately after the prayers. Amina. Jajajaria hanini mundu wa Ngai.
Ĩĩ.
Si watoto wali. Unajua Mungu angepatia hata watoto tu, maana anajua muujiza.
Mm.
No angearorire mutumire ciana.
Nĩguo.
Lakini alipitia the process.
Mm.
The kitu ambacho kwanza alifanya ni mahali watoto wanapitiaga, alitengeneza.
Process. Mm. Alithondeka. Yes.
Hayai.
Ĩĩ nĩguo.
Akatengeneza na aka make sure kwamba ile nyungu itabeba
Ndio. Mm. Mapacha
watoto.
wawili.
Amen.
Amen.
Double mundu utarare ciana akiheo cigana, akiheo igĩrĩ.
Osho makĩgĩa nacio. Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Tasa ukaondoka, akabarikiwa
Oh yes. Glory.
na watoto wawili.
Ĩĩ nĩguo.
Si nikwambie mtu wa Mungu, mahali hapo panaonekana ukame na utasa, ndipo Mungu atapitia.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio hiyo kajia tu.
Arogere.
Bora udili nayo, namwambie Mungu, ninaamini hapa ya kwamba wewe unaweza kuipitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Yes, Lord. Ndio Bwana.
Na Mungu akapitia katika njia ya mimba.
Eh.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu, unajua kwa nini Mungu alipitia hiyo Miriam? Kuna watu walikuwa wameanza kuhesabia Rebeka masiku kwa sababu ya vile alichangamuka.
Eh. Alichanga.
Hata wewe najua umehesabiwa masiku tangia ukuje hapa.
Mm.
Ai ai.
Nima.
Idaka.
Eh.
Tumehesabiwa masiku.
Sana.
Wala sakuda.
Mm.
Lakini tunaamini ya kwamba huyo anahesabu masiku asicho ndaguthaitha hutio ngimwire ndakanoge wa gutara matuku.
Mm. Nĩ atare tu one Ngai agĩka.
Na hata wakati ambapo Mungu atakapotenda,
Ataona tu.
ndaiweka, hata wakati Mungu yeye atakapojidhihirisha, asichoke kuhesabu yale Mungu atafuatanisha.
Eh. Oh yes. Eh, nĩguo.
Yeah.
Haleluya.
Maana yeye ana uwezo wa kufuata.
Kufuatanisha.
Shida ni ya kwamba achoke, lakini asichoke.
Ndio.
Hivyo ndivyo tunavyoomba.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumbo naamini ya kwamba ilikuwa kubwa kwa sababu Mungu alifanya process ya kuondoa utasa Isaka wakati alipoomba.
Eh. Yes.
So my point number one, in prayers Mungu anaondoa utasa.
Ndio. Amen.
Andika hiyo. Andika hiyo tu, ni kidogo tu ya kukusaidia.
Ndio.
Katika maombi Mungu anaweza ondoa utasa.
Amen.
Nataka kufunza mambo matatu ile Mungu anaondoa utasa, alafu tumalize. Hiyo si ya kwanza. Number 2.
Two.
Amen.
Amen.
Number 2, niokoe muda.
Yes.
First Samueli wa kwanza ama wa pili? Ngoja niconfirm. Najua tuko na Gen Z. Samueli 4 mpaka 5. 4 mpaka 5. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 4 mpaka 5. Hiyo iko sawa? Sawa. Wacha tu nikariri kwa haraka haraka. Biblia inasisitiza ya kwamba kuna watu hawezi amini. Hata siku ile ilipofika Elkana alipopata Alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake wote pia waume kwa wake sehemu zao. Lakini ya Gĩkũyũ gate, lakini verse 5, Hana humpa sehemu mara mbili. Tathomera sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo yake. Yesu mwega. Samueli wa kwanza tu moja, anza mstari wa 4 na wa 5 peke yake tu.
Mstari wa 4.
Tukomboe muda. Msiende watoto wachukue mkoba namaliza.
Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu. Okay, sorry. Akĩhe mũtumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ, Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ, nĩgũkorwo nĩamwendete.
Nĩgũkorwo rũgamĩra hau.
Nĩamwendete.
Rũgamĩra hau. Agocwo Mwathani. Elikana anatoa dhabihu na anapea Penina na watoto wake wote, vijana na wasichana.
Sure. Nĩguo.
Amen. Na amepea Penina yake. Sio hivyo tu, akifika kwa Hana alimpatia mara kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa upendo.
Maita
Siuandike tu hiyo tu rahisi, ya kwamba katika upendo you can see the double portion. In love, katika huo upendo ndio nikuzungumzia hapo kidogo. Huyu ni mtu wa Mungu Elikana, na kila mara alipokuwa anaenda kutoa dhabihu, kila mara akienda kutoa dhabihu alikuwa anapeana zote kwa watoto na Penina, lakini akifika kwa Hana anapatiana posho mbili kwa sababu alimpenda.
kwa Hana. Double portion.
Na anaongezea akasema ya kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake.
Alikuwa amefunga tumbo lake.
Ngai nĩahingĩte. My God, my God. Hallelujah.
Amen.
Kumbe hata kile ambacho Mungu amefunga hicho hicho anaweza kuheshimisha, kipatiwe double portion. Oh my God and my Father, Baba wetu akusaidie na nisaidie.
Amen.
Penina alikuwa anapata yeye na watoto wake. Penina aheagwo ĩmwe. Na ndarora muno Haruni tondu wandora wĩ serious muno na ta iyo nĩ njega.
Ciana cia ihĩĩ na cia
Nikiangalia sana nina niho mũini ũrĩ arutire atĩrĩrĩ, mwendwa ngĩmũhe
ngiri ĩmwe.
ngũmũhe igĩrĩ, hata kama si mama yake. Hapa anaongezea why? Kwa sababu huyu si ni bibi yake na huyu si ni mke wake, lakini anapowaangalia, anapowaweka kwa kipimo, anaona huyu anahitaji moja, lakini yule anahitaji.
Double portion.
Bwana asifiwe sana, anaachiliwa double portion. Amen.
Amen.
Sasa wakiwa na Hana na Penina, no kenjo ile ũrĩa ũngĩ.
Hana
Atiriri andũ a Ngai, can I demonstrate something? Dhabihu ameenda kuchinja, nĩ andũ matiranyita, nĩ gũthĩnja thĩnja.
pewa by love.
Akichinja kuna ile ambayo inatoa dhabihu. Hiyo tunaweza ambiwa na Aaron siku nyingine.
Ndio.
Hawezi kupatiana tuhigo ungatoya kwa ile tu. Kama alikuwa anapatia Penina kuguru kwa thutha, niko kwa nyama kumwe.
Eh.
Hii mguu ya nyuma ina nyama. Alipokuwa anampea ikiwa moja, ikiwa yake.
Nĩguo.
Amina.
Amen.
Si alikuwa anaenda, alafu anapea watoto wale wengine.
Ndio. Eh.
Akifika kwa Hana, hii mguu ingine ilikuwa imebaki, akamunengera.
Amen. Eh.
Alafu anamuongezea guoko.
Ingine. Amen.
Tikogoro nderuone athuri nĩguo.
Eh.
Anamuongezea guoko.
Guoko. Eh.
Wewe Anapatia mkono.
Mkono.
Sasa huyu anaenda na kuguru, alafu anafuatishwa mkono.
He. Na mkono. Amen.
Akienda nyumbani makiinuka, ciana ciake nĩ ciairwo ciao.
Ndio. Na mavi.
Ni nani ako na nyingi?
Manihana.
No wĩna nyingi.
Nihana.
Si nimalize mahubiri haya na kusema hivi. Amina.
Amen.
Ya kwamba Mungu wa mbinguni anapokuangalia akiwa juu mbinguni, in the month of October anaenda ku release the double portion.
Yes. Amen.
Amina.
Kwa jina la Posho.
Ana release the double. Aliachilia mara maita merĩ.
Mbili. Ema.
Ũguo nĩguo ekaga. Ona we ũrorekererio 2 times.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si niwaambie kitu Shiro. Penina anaweza kuwa alipata
Moja.
moja na nyinyi mungali mmetulia kwa mu ndirauga mukagĩa njamba igĩrĩ. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ, katika hiyo jamaa arĩa metereire Christine, arĩa me katika huyo moja kuna ingine itafuatana pamoja na huyo huyo mu tinajigua wega. Yaani Peter ninasema hivi, Probox ni upewe, na sio Probox peke yake ya kufanya kazi, anafuatisha na kanoa. This is the double portion.
Amen.
Amina.
Ndio, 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 ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuwa na sehemu moja, lakini Baba wetu akiwa juu mbinguni anaachilia, inafuatana.
Niguo. Ingine nafuatana.
Amen.
Niguo.
Ayubu 42 verse ya 10 there. Hapo kamstari ka 10 tusome tu tusikie vile anasema. Unaona katika upendo Mungu wa mbinguni anaweza fuatisha. Si Mungu wa mbinguni atufuatie upendo katika nyumba hii, ya kwamba tukiwa na upendo mmoja na ule mwingine tunaweza pata double portion. Tunaweza pata double portion. Amina. Tunaweza pata Ayubu 42 verse 10 to 12. Tusimame tuombe. Tukiwa na upendo kabla tusomewe ak wendo wa Ngai, the true love of God. Mungu wa mbinguni atakuwa anaachilia the double portion. God is looking for the true love ndani yetu.
Amen. Amina.
Yaani upewe kipawa cha uimbaji, ukizidishiwa cha uimbaji unaongezewa mpaka ingine ya kuhubiri.
Amina.
Yaani hautakaa na moja, kwa sababu ndani yako unapenda.
Amen. Amen.
Ukipenda huyo mwingine na jirani yako na hata kipawa cha huyo mtu mwingine ukipende tu, wakati ambapo wewe unazidi unapewa zaidi. Amina. Kiukiruga atia?
Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jehova arĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ, nĩngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa arata acio aku erĩ, nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio 10.
Kugete 10 and 12.
Sorry, nimeanzia 7. Pole. Haya, tuko 10. Na hĩndĩ ĩyo ahoire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria aarĩ nacio mbere. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na aarĩ a nyina na aarĩ a nyina othe ona andũ othe arĩa maarĩ thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba,
Niguo. Ona no kinya mundu wa Ngai.
magĩkĩmũ.
Kisha Bwana akigeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea ndugu zote wote, waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, na wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyotendea aliyoleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila Moja. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12 nasema kwamba naye Mungu akambarikia Ayubu kizazi kingine. Amen. Biblia imesisitiza ya kwamba Ayubu baada ya kupitia mambo yale aliyopitia, maana hiyo tunajua sana, Ngai nĩathondekagĩra gacĩra ka double portion. Tumesoma Rebeka alikuwa tasa, Mungu akamfungulia njia watoto. Na tukasoma kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa watu wawili, Penina na Hana. Na tukaona ya kwamba kwa uwezo wa Mungu mume wake alimpenda, ni amwendete, na alipompenda akaachilia mara mbili kwa Hana. Sasa huyu Ayubu ambao tunamaliza na yeye, Ayubu naye Mungu akamgeuzia, Ngai akimgarũrĩra. Kile ambacho kilikuwa cha kwanza kikabadilika sasa. Na wakati alibadilishiwa, si unaweza ambia Mungu akubadilishie? So Mungu anaweza badilisha hali ya maisha ya mtu. Atume tu hiyo afya ambayo ilikuwa yako, hata ukionekana ulionekana mtu ambaye ni duni sana, abadilishe kugarura.
Nĩguo.
Kugaru mwathani.
Kũgarũrania.
Hapo ndipo nataka nimalize nao niseme ya kwamba ngojea mwezi wa 10 uone Mungu akibadilisha.
Amina.
Listen to me, church. Tulikuwa katika mwezi wa kwanza wa Januari, hiyo ni 01. Tukakoja Februari 02. Ukitaka mtu anaandikaga 02 ama 2, si ni kweli? Lakini ile ambayo tumeingia ya 10 ni namba cigana? Sasa haihitaji 0 kwanza. Haihitaji 0 kwanza. Na udorere mundu.
Number one.
Umure sasa 0 ile ulikuwa unaanza nayo. Sasa ondoa. Kile ambacho kimeingia ni namba. Ni namba. Kama ulikuwa unaandika 01 ondoa. Kama ulikuwa 02 ondoa. Mpaka mwezi wa 9 unajua wasomi najua walikuwa wanaandika 09. Kila kwa kina diary ya kina Timothy na wengine wanaandika 09.
09.
Sasa si wache nikuzungumzie.
10.
Ondoa 0. Sasa mwenye kuumba amesema ni namba 2, na ile ilikuwa inaazaga ndio inarudi na nyuma.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anabadilisha 0 badala iwe mbele, sasa ndio ina mwisho, ndio inaenda na hapa.
Kuwa la mwisho.
Watu wengi tunapenda kuanza kuliko mwisho, si ni kweli?
Amen.
Sasa Mungu wa mbinguni anatoa hiyo yote, anageuza na anamaliza na kusema ya kwamba, amanimaliza na kusema mwezi wa 10 una herufi 2, na hizo 2 ni kumaanisha double portion. Double. Mungu akageuza. Si huyu Mungu ndiye anageuzaga mtu ambaye hana mtoto. Anatuma anaitwa mama fulani. Yesu.
Nĩguo.
Terie mundu ungirikia. Ona irathimo iria Ngai aheanaga ni kugarura agaruraga. Amina. Kuna ombi mimi naombaga ya kwamba Mungu anisaidie yale mambo mama yangu kina mama Gathesha walipitia na baba, mimi nisiyapitie.
Amina.
Ngai no agarurire. Torera mundu mwire ni wega.
Nĩagarũraga.
Ngai ni agaruraga. Ngai ni agaruraga.
Nĩguo nĩagarũraga.
Amen.
Amina.
Ona no ongerere mwire ona cabaci ndĩhĩaga na mwena ũmwe.
No nginya ĩgarũranio. Nginya ĩgarũranio.
Nĩgetha ĩhĩe wega. No nginya ulikuwa umeiva pande moja. Sasa ni wakati huo mwingine. Igaruranio. Ndio hata hii ingine iweze ku Ngai akigarura. What happened kwa maisha ya wanadamu ona ũrĩa wainire akiuga mwaka ũmwe no mũthenya ũmwe ũgakĩa nĩ Ngai ũgarũraga. Ni Mungu ba. Bwana asifiwe sana. Sara ndarĩ mwana, mũthenya ũmwe Ngai akigarũra, Ngai akigarũrania. Amina. Jakubu anaenda kwa Labani na hana mtoto, hiyo hatutasoma. Hana mtoto na hana mke, Lakini akitoka, hebu just imagine Timothy pastor, huyu mtu ametoka kwao na ako solo, eh? Na mimi naona kama hata umbo hakuwa nayo akitembea. Agicoka akinya kwa Labani,
Aha. Akĩgarũranĩrio. Amen.
kumbe nĩ mũranyita nĩgetha ndĩkie, akabadilishiwa kile ambacho alikuwa amekuja hana, akatoka nayo akiwa nayo.
Amina. Yes. Amina.
Mungu wa mbinguni na atende kulingana na mapenzi yake. Si niseme hii wapendwa, unaweza ingia katika hospitali ukiwa mgonjwa, inyuĩ mũtiriumaga mũrĩ akuũ, amutatoka kwa majeneza mkiwa majeneki. Hata kama utaenda kukunywa madawa na umeze, amen, wewe utabadilishiwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Ajai kugarũrĩrwo. Unajua Mungu, hata kama sina time, Mungu anabadilishana mpaka majina.
Nĩguo.
Kaini agarũraga rĩtwa. Yule mchungaji alihubiri asubuhi, sasa alisema mimi nilikuwa naitwa Kamutu na ni sawa. Akamutu no meta mundu mo hindi ya kinya na magakoya lift. Amina. Lakini Mungu